Naam. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie. Kuna watu ambao, na niruhusu with all due respect, kwamba wale ambao labda ni wajakazi ambao basi imesemekana kwamba wanapenda kuingilia tu story, kufuatilia vitu ambavyo si vyao. Kazi uliyoajiriwa kufanya pale si umbea, bali ni kazi yako. Labda ni kulea, labda ni kupika, labda ni kufanya usafi, labda ni kufanya kulima, kila ambacho uliajiriwa kufanya pale. Wale ambao wanaajiriwa kwenye ofisi na kadhalika wanajua mambo ya JD, job description, kazi yako ni ipi? Kwa hivyo kwenda kuingilia mambo ya mdosi wako, mwajiri wako, haileti shangwe. Hiyo ni tabia chwara. Unaanza kuongea kwa watu, hey, unajua mdosi wangu, unajua mdosi wangu. Naam, si tabia njema. Kuna kisa kimoja ambacho basi ningependa kujuza, ni kisa ambacho kilitokea eneo la, ilikuwa ni eneo la, oh, eneo la, naam, ni eneo la Matuu. Kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Matuu, Yatta kule, eneo la Yatta kule Matuu, ambapo kuna mwanadada mmoja kwa sasa hivi tunapoongea hana kazi. Kisa na maana, huyu dada alikuwa, unajua, ameajiriwa kwa boma ambalo liko na mzee na mama, mzee na mke wake of course. Na kile kilichofanyika ni kwamba alifika mahali akagundua kwamba mama si mwaminifu kwa ndoa na mzee ni mzee ambaye ni mpole, hana issues nyingi. Kwa hivyo mama si mwaminifu. Kwa hivyo huyu mjakazi akakasirika, akaudhika, anaona huyu mama, huyu mama, huyu. Siku moja akaamua kulipuka, akasema ai, hii imezidi. Akamwambia mama, ai, siwezi vumilia hii, siwezi vumilia. Ukiendelea kufanyia hivi huyu mzee wa hii boma, siwezi vumilia. Mama akamwambia, nini? Hii mambo si ya kwako, acha kuingilia mambo. Akamwambia hapana, unaleta hapa wanaume, mimi sitaki, siwezi vumilia. Nione ukiumiza mzee hapa. Wewe si mwaminifu. Mama akamwambia, nimekuajiri kazi unanipiga mdomo. Hii kazi nilikuajiri wewe ukuwe mchunga, unichunge. Alafu mama akazusha, akasema nakufuta kazi. Mzee akamwambia, ukinifuta kazi hata ndio umeharibu zaidi, kwa sababu nitamwambia kila kitu, lazima ajue. Sasa kwa kweli hapa kuna tatizo kweli. Huyu msichana amekosea kwa kuingilia mambo si yake, ambapo ni ya ndoa wenyewe, achane nayo, ama alifanya vizuri ili asaidie angalau mzee ajue ukweli. Na mama alikuwa na haki ya kumfuta kazi kwa sababu anataka kusema ukweli, ama haya, sijui tabia chwara iko wapi. Anyway, wasema wenyeji kwamba kuingilia pilipili sio ile kwa nini, lakini sasa utaacha tu mambo yakiharibika. Anyway, wasemaje? Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema napozidi pamoja. Tabia Chwara. Hai. Haya, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo ukiambia subscribe, click tu na kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa, alafu weka comment yako hapa chini tupate kujua wasemaje kuhusiana na hatua ambayo huyu dada alichukua. Na baada ya hayo, hapa juu kuna notification bell, click your notification bell, ni click kwa thumbs up, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe na uweke comment yako hapa. Naam, kuhusiana na hayo. Ni tabia chwara kwa huyu dada kila alifanya, ama tabia chwara kwa huyu mama kila alifanya? Semezana nami pale. Baraka.